Kuanzisha Taasisi ya Dawa ya Afrika wa mwaka 2019, yaani Treaty for the Establishment of the African Medicine Agency AMA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niruhusu nisitoe pongezi kwa sababu ya muda, lakini niseme kwamba sera ya afya ya mwaka 2007 inasisitiza kuhusu umuhimu wa upatikanaji wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi vyenye ubora unaotakiwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini. Hii ni kutokana na umuhimu wa bidhaa tiba katika kupambana na kudhibiti magonjwa. Hivyo serikali imeendelea kuhakikisha kuwa bidhaa tiba zenye ubora, usalama na ufanisi unaotakiwa zinapatikana wakati wote katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza sera ya afya ya mwaka 2007, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imepewa jukumu la kudhibiti bidhaa tiba chini ya Sheria ya Dawa na Vifaa Tiba sura ya 219. Sheria hii imeweka mifumo thabiti ya udhibiti wa bidhaa tiba kwa kuhakikisha kuwa bidhaa tiba zinazoingizwa au kutengenezwa nchini ni bora, salama na zenye ufanisi. Hivyo, ili bidhaa tiba ziweze kuruhusiwa kuingizwa au kutengenezwa na kutumika nchini, ni lazima ziwe zimekidhi masharti ya sheria hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, TMDA imefanikiwa kuwa miongoni mwa taasisi bora zenye uwezo wa kudhibiti bidhaa tiba na hivyo kutambuliwa na Shirika la Afya fikia kiwango cha ngazi ya tatu, yaani maturity level 3, kati ya ngazi nne za umahiri katika udhibiti wa bidhaa za afya. Hii ina maana kwamba mifumo ya udhibiti wa bidhaa tiba inayotumika nchini inakidhi viwango vinavyokubalika kimataifa. TMDA ilifikia hatua hiyo mwaka 2018 na ilikuwa taasisi ya kwanza barani Afrika. Taasisi ambazo zimefikia hatua hiyo baada ya TMDA ni Food and Drug Authority ya Ghana, National Agency for Food and Drug Administration and Control ya Nigeria na Egyptian Drug Authority ya Misri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio hayo, TMDA inakabiliwa na changamoto mbalimbali katika udhibiti wa bidhaa tiba. Changamoto hizo ni pamoja na upungufu wa wataalam, uwepo wa njia zisizo rasmi katika maeneo ya mipaka na vituo vya forodha visivyoruhusiwa kuingiza bidhaa tiba. Changamoto nyingine ni mabadiliko ya mara kwa mara ya teknolojia yanayohitaji mbinu mpya na weledi maalumu katika kudhibiti bidhaa tiba, hali ambayo inahatarisha afya ya jamii kwa kuwa bidhaa tiba duni na bandia zisizofaa kwa matumizi ya binadamu zinaendelea kuwepo katika soko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza jitihada za pamoja za kutatua changamoto hizo, wakuu wa nchi na serikali za Jumuiya ya Umoja wa Afrika AU katika mkutano wa kawaida wa 32 uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia tarehe 11 Februari 2019 walikubaliana kuanzishwa kwa Taasisi ya Dawa ya Afrika, yaani Africa Medicine Agency AMA. Lengo la taasisi hii ni kuratibu na kusaidia nchi wanachama wa Umoja wa Afrika katika kuboresha uwezo wa kudhibiti ubora wa bidhaa tiba hususan katika maeneo ambayo ni changamoto kwa nchi nyingi barani Afrika. Aidha, ili taasisi hiyo iweze kufanya kazi, nchi wanachama zinatakiwa kusaini na kuridhia mkataba huo. Hadi kufikia tarehe 31 Julai 2023, jumla ya nchi 30 zimesaini na kati ya hizo nchi 23 zimeridhia mkataba wa AMA zikiwemo Rwanda na Uganda. Kwa kuwa masharti ya kuanzisha AMA ni nchi 15 kuridhia mkataba, AMA ilianzishwa tarehe 5 Novemba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ilisaini mkataba huo tarehe 10 Agosti 2021 na hatua inayofuata ni kuridhia ili kujiunga na taasisi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba wa AMA umegawanyika katika sehemu kuu sita na ibara 41 kama ilivyoainishwa hapa chini. Sehemu ya kwanza inazungumzia ufupisho, tafsiri, kuundwa kwa AMA na madhumuni. Ibara ya kwanza, ibara hii inafafanua vifupisho vya maneno yaliyotumika katika mkataba. Ibara ya pili inatoa tafsiri ya misamiati inayotumika katika mkataba. Ibara ya tatu inaelezea uanzishwaji wa AMA kama taasisi maalumu chini ya Umoja wa Afrika. Ibara ya nne inaelezea madhumuni ya AMA Kuwa ni kuimarisha uwezo wa nchi wanachama na jumuiya za kiuchumi za kikanda kudhibiti bidhaa tiba ili kuhakikisha zinapatikana kwa haraka zikiwa zenye ubora, ufanisi na salama. Ibara ya 5 inaainisha kanuni elekezi guiding principles 7 za AMA ikiwemo uongozi, kuaminika, umiliki, uwazi na uwajibikaji, kuongeza thamani, usiri na usimamizi bora. Ibara ya 8 inaeleza majukumu ya AMA ambayo ni A. Kuratibu na kuimarisha jitihada za kuianisha mifumo ya udhibiti wa bidhaa tiba na kuboresha umahiri wa wakaguzi wa viwanda kulingana na miongozo ya utengenezaji bora wa bidhaa tiba. B. Kuratibu ukusanyaji, usimamizi, utunzaji na kubadilishana bidhaa tiba zikiwemo zile duni na bandia kwa nchi wanachama na dunia kwa ujumla. C. Kuratibu tathmini za pamoja za maombi ya majaribio ya bidhaa tiba na kutoa msaada wa kitaaluma katika uchunguzi wa kimaabara kwa nchi wanachama ambazo hazina huduma hizo. D. Kuhamasisha kuridhiwa na kuainishwa kwa sera, miongozo, masharti na mifumo ya udhibiti iliyopo kupitia jumuiya za kikanda na taasisi za huduma za afya. E. Kuteua, kuhamasisha, kuimarisha, kuratibu na kufuatilia vituo vya kikanda vya umahiri wa udhibiti kwa lengo la kujenga uwezo wa wataalam wa udhibiti wa bidhaa tiba. F. Kuratibu na kushirikisha pale inapobidi masuala ya ukaguzi wa viwanda vya bidhaa tiba ikiwemo kusimamia udhibiti na ufuatiliaji wa usalama kama itakavyoelekezwa na kuhakikisha kwamba ripoti zinawasilishwa kwa nchi wanachama wa AMA. G. Kuhamasisha ushirikiano za udhibiti zinatambua maamuzi yaliyofikiwa katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niruke, majukumu ni mengi lakini tumeainisha katika taarifa yangu, naomba ingie katika Hansard kama nilivyoiwasilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya pili ni hadhi ya AMA na watumishi wake. Hadhi ya kisheria, ibara ya 7 inaainisha kuwa AMA itakuwa na hadhi ya kisheria inayoweza kuingia mikataba, uwezo wa kumiliki mali na kuuza au kushtaki na kujitetea pale inaposhtakiwa. Ibara ya 8, kinga na upendeleo. Ibara hii inaeleza masharti yatakayotumika kuhusu kinga na upendeleo kwa AMA na watumishi wake, ambapo inabainisha kuwa yatafanana na masharti ya kiitifaki za masuala ya kinga na upendeleo kwa Umoja wa Afrika. Ibara ya 9 inafafanua kuwa makao makuu ya AMA yatatokana na uamuzi wa wakuu wa nchi za AU na nchi itakayochaguliwa itaingia mkataba wa uwenyeji, yaani host agreement na AU. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, inazungumzia muundo na utawala. Sehemu hii inajumuisha ibara ya 10 hadi ibara ya 25 zinazoeleza muundo wa kiutendaji wa AMA na inajumuisha masuala yafuatayo. Ibara ya 10 inafafanua muundo wa AMA kuwa utajumuisha mkutano mkuu wa nchi wanachama zilizoridhia mkataba, bodi tendaji, sekretarieti na kamati za kitaaluma. Ibara ya 11 inaeleza kuwa chombo cha juu cha maamuzi ya AMA ni mkutano mkuu wa nchi wanachama zilizoridhia mkataba. Ibara ya 12 inaeleza wajumbe wa mkutano wa nchi wanachama ambao watakuwa mawaziri wenye dhamana ya afya au wawakilishi wao. Mkutano huo utachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mchukua taarifa kwa mfumo wa mzunguko wa mazingira ya kijiografia ya nchi wanachama wa AU. Viongozi waliochaguliwa watakuwa madarakani kwa muda wa miaka 2 na watakutana mara moja kwa kila mwaka. Ibara hii inaendelea kufafanua zaidi kwamba endapo mwenyekiti hatakuwepo, makamu mwenyekiti au mchukua taarifa atakuwa mwenyekiti. Ibara ya 13 inaeleza kuhusu masharti ya kipindi cha mkutano wa kawaida wa nchi wanachama ambao utafanyika angalau mara moja kila baada ya miaka 2 na ule wa dharura utategemea maombi ya spika au viongozi wenzake au kuombwa na theluthi mbili ya nchi wanachama. Ibara ya 14 inaeleza majukumu ya mkutano mkuu wa nchi wanachama ambao anajumuisha kupanga viwango vya michango ya fedha za bajeti ya kuendesha AMA, kuteua na kuwaondoa wajumbe wa bodi ya AMA, kuweka kanuni na majukumu ya mkurugenzi mkuu wa AMA na miongozo ya utendaji. Ibara ya 15 inaeleza kuwa bodi ya AMA itateuliwa na kuwajibika kwa mkutano mkuu wa nchi wanachama.
Ibara ya 16 inaeleza bayana kuwa bodi itakuwa na wajumbe 9. Kati hayo wajumbe watano ni watendaji wakuu wa taasisi za udhibiti kutoka kila jumuiya za kikanda inayotambuliwa na African Union, mjumbe mmoja mwakilishi wa jumuiya za kiuchumi za kikanda kwa mzunguko, mwakilishi mmoja kutoka taasisi za afya kwa mzunguko, mwakilishi mmoja wa kamati za kitaifa za masuala ya bioethics na kamishna wa huduma za jamii wa African Union. Ibara ya 17 inazungumza vikao vya bodi tendaji ya AMA. Ibara ya 18 inazungumza majukumu ya bodi tendaji. Ibara ya 19 inazungumzia muda wa wajumbe kutumikia bodi tendaji ambapo ni miaka 3. Ibara ya 20 inafafanua uanzishwaji wa kamati za kitaaluma za muda na za kudumu ambazo zitaundwa na bodi ya AMA. Ibara ya 21 inaweka masharti ya kazi za kamati za kitaaluma yanayojumuisha kufanya tathmini ya kisayansi kwa maombi yote ya usajili, ukaguzi wa viwanda vya dawa, maoni ya kisayansi ya kitaaluma kuhusu utekelezaji wa majukumu ya AMA. Ibara ya 22 inazungumzia muundo wa kamati za kitaaluma. Ibara ya 23 inafafanua majukumu ya sekretarieti ya AMA. Ibara ya 24 inaeleza kwamba atakuwepo mkurugenzi mkuu wa AMA ambaye ndiye atakuwa kiongozi wa secretariat na atakuwa msimamizi wa shughuli za kila siku za AMA. Na mkurugenzi mkuu atateuliwa na mkutano wa nchi wanachama baada ya kupendekezwa na bodi tendaji, na atakuwa afisa mtendaji mkuu anayewakilisha AMA katika masuala yote. Ibara ya 25 inazungumzia mapingamizi kuhusu maoni ya kisayansi. Sehemu ya 4, Mheshimiwa Naibu Spika, ni masharti ya fedha. Ibara ya 26 inazungumzia rasilimali fedha za AMA ambapo kila mkutano mkuu wa wanachama utapanga viwango vya michango kwa kila mwanachama na kupitisha bajeti ya mwaka ya AMA. Ibara ya 27 inafafanua gharama za uendeshwaji wa sekretarieti ya AMA kwa mujibu wa mpango kazi ulioidhinisha. Sehemu ya 5, Mheshimiwa Naibu Spika, inazungumzia uhusiano na nchi wanachama na wabia wengine. Ibara ya 28 inaeleza kuwa AMA itafanya kazi kwa kushirikiana na African Union na itawasilisha taarifa ya utendaji kazi ya kila mwaka kwa AU. Ibara ya 29 inazungumzia uhusiano wa AMA na nchi wanachama na wasio wanachama wa Umoja wa Afrika na kuweka utaratibu wa kuteua waratibu wa kazi za AMA. Ibara ya 30 inaweka masharti ya ushirikiano na WHO, Kituo cha Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Afrika, jumuiya za kiuchumi za kikanda, wakala za Umoja wa Mataifa na mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Sehemu ya 6 ni masharti mengineyo ambapo yapo katika ibara ya 31 hadi ibara ya 41. 31, lugha zitakazotumika ni lugha za AU ambazo ni Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Ibara ya 32, usuluhishi wa migogoro ambapo mkataba umeweka tafsiri, matumizi na utekelezaji wa kutatua migogoro kwa njia ya mazungumzo na mapatano kwa amani. Ibara ya 33, masharti ya kuridhia kwa mkataba. Ibara hii inaeleza kuwa nchi wanachama wakati wa kuridhia ina haki ya kuridhia kwa mashaka baadhi ya masharti ya mkataba huu. Masharti hayo hayapaswi kuwa kinyume na madhumuni ya mkataba. Ibara ya 34 inaainisha masharti ya nchi mwanachama kujitoa kwenye uwanachama. Ibara ya 35 inaeleza kuwa AMA inaweza kufutwa baada ya theluthi mbili ya nchi wanachama kukubaliana kwenye mkutano mkuu wa nchi wanachama na baada ya kupitishwa na mkutano mkuu wa African Union. Ibara ya 36, Mheshimiwa Naibu Spika, inaeleza kuwa nchi wanachama inaweza kuwasilisha mapendekezo ya marekebisho au mapitio na mapendekezo hayo yatajadiliwa katika mkutano mkuu wa nchi wanachama. Ibara ya 37 inaeleza kuwa nchi mwanachama inaweza kusaini na kisha kuridhia na kuwasilisha hati ya kuridhia kwa mwenyekiti wa Umoja wa Nchi za Afrika. Ibara ya 38 inaainisha kuanza kutumika kwa mkataba kuwa ni siku 30 baada ya nchi wanachama 15 kuwasilisha hati za kuridhia mkataba kwa mwenyekiti wa Umoja wa Nchi za Afrika. Ibara ya 39 inaelezea kuwa hati ya kuridhia mkataba iwasilishwe kwa mwenyekiti wa AU. Ibara ya 30, usajili wa mkataba. Ibara ya 40, usajili wa mkataba. Ibara ya 41, nakala halali za mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, Baada ya kueleza ibara 41 za mkataba wa AMA, tunapendekeza kama serikali kuridhiwa kwa ibara zote isipokuwa ibara ya 6 kifungu kidogo I, M na O. Ibara ya 6I inapendekezwa kutoridhiwa kwa kuwa inaipa AMA jukumu la kutoa maelekezo na maoni ya kisayansi wakati wa milipuko ya magonjwa, dharura na majaribio ya dawa. Hivyo kuridhiwa kwa ibara hiyo kunaweza kuhatarisha usalama wa nchi kwa kuruhusu dawa kutumika bila nchi kujiridhisha kuhusu ufanisi na usalama wake. Vile vile ibara ya 6M inapendekeza kutoridhiwa kwa kuwa jukumu la kusimamia na kuchukua sampuli na kuzichunguza ubora wake ni jukumu la kitaifa ambapo Tanzania ina mfumo wa kutekeleza jukumu hilo. Ibara ya 6O inapendekezwa kutoridhiwa kutokana na AMA kuwa mamlaka ya kuamua bidhaa tiba ambazo zitafanyiwa tathmini kama ilivyoamuliwa na African Union au WHO. Ibara zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ibara ya 26 1A, 26 4 na 31. Ibara ya 26 1A inapendekeza kuridhiwa kwa matarajio ya kufanyiwa marekebisho ili iendane na taratibu zinazotumika na taasisi zilizo za AMA. Ibara ya 31 na 41 zimebainisha lugha zitakazotumika ni lugha za AU ambazo ni Kiarabu, Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Aidha, kwa kuwa lugha ya Kiswahili imepitishwa kama lugha rasmi katika shughuli za AU, serikali itatumia fursa ya ibara ya 36 1 kuwasilisha mapendekezo ya kurekebisha ibara hizo ili isomeke kuwa lugha rasmi za AU ndizo zitakazotumika ikiwemo lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, endapo Tanzania itaridhia utekelezaji wa AMA, tunategemea tutaimarisha mfumo wetu wa udhibiti wa bidhaa tiba, kudhibiti bidhaa tiba bandia na zenye ubora hafifu, kuwezesha viwanda vya bidhaa tiba vya hapa nchini kuwasilisha taarifa kwa nchi wanachama, kudhibiti mifumo ya udhibiti wa bidhaa tiba. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwasilishe azimio la Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa kuanzisha Taasisi ya Dawa ya Afrika la mwaka 2023. Kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, kupitia hati iliyosainiwa na serikali na kuwasilishwa Sekretarieti ya umoja huo mnamo tarehe 25 Mei 1963. Na kwa kuwa wakuu wa nchi na serikali za Jumuiya ya Umoja wa Afrika katika mkutano wa kawaida wa 32 uliofanyika Addis Ababa tarehe 11 Februari 2019 walikubaliana kuanzishwa kwa Taasisi ya Dawa ya Afrika. Na kwa kuwa mkataba huu unalenga kuratibu na kusaidia nchi wanachama wa Umoja wa Afrika katika kuboresha uwezo wa kudhibiti ubora wa bidhaa tiba, suala ambalo ni changamoto kwa nchi nyingi barani Afrika. Na kwa kuwa hadi kufikia tarehe 31 Julai 2023 nchi 30 ikiwemo Tanzania zimesaini mkataba huo, na kwa kuwa ibara 33 ya mkataba wa kuanzisha Taasisi ya Dawa Afrika inaruhusu kuridhia kwa mashaka masharti yoyote ya mkataba huo wakati wa kuridhiwa na Bunge, na kwa kuwa ibara ya 6(1) ya 6 I, M na O hazina maslahi kwa nchi yetu kwa kuwa yanaweza kuhatarisha usalama wa nchi, yanaweza kusababisha mgongano wa kimajukumu na yanaweza kuinyima nchi uhuru wa kuamua. Na kwa kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi zilizosaini mkataba huo, inapaswa kuridhia mkataba huo ili iweze kunufaika na kuwezesha utekelezaji wa mkataba wa kuanzishwa Taasisi ya Dawa Afrika. Na kwa kuwa, Mheshimiwa Spika, naona kwa kuwa ziko nyingi, niendelee nazo. Na kwa kuwa kuridhiwa,
Mheshimiwa Waziri, muda wako unakaribia kwisha, zungumza yale mambo ambayo ni muhimu kwa Bunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa sababu tumesambaza pia kwa waheshimiwa wabunge azimio hili la mapendekezo ya kuridhia kwa mkataba wa AMA, niombe bunge lako tukufu likubali kuridhia mkataba wa Taasisi ya Dawa ya Afrika kwa kuwa litaweza kuimarisha uwezo wa nchi wanachama na nchi yetu katika kudhibiti bidhaa tiba ili kuhakikisha zinapatikana kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ambalo tunaamini tutanufaika nalo kama nchi pale ambapo dawa imeshasajiliwa Tanzania na AMA wakaisajili, basi dawa hiyo inaweza kuuzwa Katika nchi yoyote barani Afrika bila kufuata mifumo ya kuisajili katika nchi husika. Athari chanya ni kwamba dawa kama imeshasajiliwa katika nchi ya AMA pia inaweza kuingizwa moja kwa moja katika nchi yetu bila kupitia mifumo ya urasimu. Lakini sisi kama serikali tumejipanga kuimarisha viwanda vya ndani vya dawa ili tuweze kunufaika na mkataba huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia manufaa hayo ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itapata kutokana na kuridhia mkataba wa kuanzisha Taasisi ya Dawa ya Afrika wa mwaka 2019 na kwa kuzingatia kuridhiwa kwa mashaka mkataba huu isipokuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano katika mkutano wake wa 13 na kwa mujibu wa ibara ya 63 3e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, tunaomba bunge lako tukufu liazimie kuridhia mkataba wa kuanzisha Taasisi ya Dawa ya Afrika wa mwaka 2019 isipokuwa ibara ya 6i, 6m na 6o ambazo zinaridhiwa kwa mashaka. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante.